Bana Beka, mambo vipi?
Fresh bwana, nakuaje?
Safi. Kwanza pole sana na msiba.
Da, nashukuru, ndo kazi yake Mungu tena inaga makosa.
Unaweza ukauzungumziaje ukaribu wako wewe na Sam Wa Ukweli?
Mimi nazungumzia ukaribu wangu na Sam Wa Ukweli, nazungumzia kama Sam ni msanii wa Bongo Fleva na mimi msanii wa Bongo Fleva. Kwa hiyo ukaribu wetu kama wasanii, mimi naamini wasanii wote sisi ni ndugu, na hata kama tujawahi kukutanaga, lakini ukisikia msanii mwenzio na wewe ni msanii, nyewe ni ndugu. Inawezekana siku mkakutana mkaongea mengi, lakini kwa upande wangu mimi na Sam alikuwa kama brother wangu, yani ni bro ambaye nimekutana naye mara kama sio mara nyingi basi mara chache nimekutana naye, na tulikuwa tukikutana tunacheka, tunafurahi, tunaenjoy. Anapenda nyimbo zangu, ananitia moyo sana. Alikuwa na yani nyimbo zangu karibu 3-4 alikuwa anajishuti, anapost Instagram, anaimba nyimbo zangu. Yani jinsi gani anaonyesha love kwamba ananipenda. Na Sam ni msanii mkubwa, kanitangulia kwenye muziki. Kawaida wasanii wote sisi wa Tanzania hapa tunaoimba muziki, tuna kawaida ya kubaniana baniana. Ni mtu akiwa anafanya vizuri, huwezi kuonyesha mapenzi yako, kuonyesha kama anafanya vizuri, unahisi labda anaweza akakupita wakaja. Lakini Sam alikuwa ana hilo. Akiona mtu anafanya vizuri, anapenda anachokifanya, anakusupport, anakupa moyo. Na mimi nilikuwa najifunza kupitia Sam kwa sababu Sam kaanza kuimba, mimi sijaanza kuimba. Kwa hiyo ni bro ambaye mtu poa kwa kila mtu, sio kwa msanii mwenzie, hata kwa mashabiki wake pia. Alikuwa anaishi vizuri na watu, na ndio maana naamini hata nimefika hapa msibani naona watu wapo wengi, wasanii wakiwemo na watu wengine wa kawaida, na wanaendelea kuwepo na kuja pia. Watakuja wengi wasanii wa Bongo Flava, Bongo Movie na watu wengine, kwa sababu Sam ni mtu watu. Sijawahi kusikia Sam ana bifu na msanii mwenzie au na mtu tu wa kawaida, sijawahi kusikia. Kwa hiyo hivyo yani.
Mara ya kwanza kukutana na Sam Wa Ukweli ilikuwa ni wapi?
Kwa mara kwanza mimi Sam, yani kumuona bila kuongea naye, nilimuona kwenye show, alikujaga ya Morogoro kwetu. Lakini ile kuonana naye na kuongea naye, tulikutana naye Msata kwa mara kwanza. Tulikuwa kwenye show yetu sisi ya moto zamani kidogo. Na yeye alikuja pale na alikuja kushow love, show ni ya kwetu, lakini alikuja akaimba pia kuonyesha tu love anatupenda vile vile, umeona? Pale ndo tulipoongea naye, tuliongea naye wote. Lakini baada hapo pia tukawa Dar es Salaam huku sasa, tukawa nakutana naye sehemu tofauti tofauti. Nikutana naye studio kwa Max pale ambako ndo kwa producer wangu official anafanya nyimbo zangu nyingi pale. Nikutana naye, alikuja kurekodi. Tumeongeongea mengi, lakini mara mwisho tulikutana East Africa. Na tulipanga pia, mdogo wangu inabidi tufanye wimbo bwana. Nikamwambia kweli bro, jambo la msingi inabidi tutengeneze nyimbo bwana. Itakuwa nyimbo kali sana hivyo. Kwa hiyo lakini hatukufanikiwa kutengeneza kwa sababu mimi nilikuwa busy na mambo mengine na yeye yuko busy na mambo mengine. Mwisho wa siku Mungu kapangua kile ambacho tulichokipanga. Yeye ametangulia, lakini najua hata mimi nitakufa, hata wewe na watu wengine wote. Kikubwa tumuombe tu akapumzike mahali pema peponi hivyo.
Kabla ya mauti ulishawahi kupata taarifa zozote kuhusiana na juu ya kuugua kwake Sam Wa Ukweli?
Sijawahi kupata taarifa ya kuugua kwake, na ndio maana nilishtuka sana nilipokutana na taarifa jana usiku saa 9. Usiku saa 9 saa 8 nadhani. Nilipoona taarifa nilishtuka kwa sababu nilikuwa sijui kama Sam anaumwa. Nachojua Sam ni mzima na anaendelea kufanya shughuli zake za muziki. Kwa hiyo nilipokutana na ile posti kiukweli nilishtuka. Kwa hiyo nilikuwa sina taarifa ya kuumwa kwake.
Pia watu maarufu wengi wamekuwa hawana uoga kuhusiana na swala zima la umauti, na wengi wamekuwa wakifanya vitu ambavyo havimpendezi hata Mwenyezi Mungu. Sasa wewe nini neno lako kwa kama msanii kwa wasanii wenzako au watu maarufu wengine?
Mimi ni mtoto wa Kiislamu kabisa. Familia yangu wote Waislamu, mimi mwenyewe Muislamu, na huu tuko katika mwezi mtukufu tunafunga. Kikubwa sio kwa Muislamu, mtu yote. Tunatakiwa tujue kwamba kuna siku tutaondoka hapa duniani. Kwa hiyo tujifunze kuishi vizuri na watu, tujifunze kuwa na kauli nzuri kwa kila mtu, tujifunze kutenda mambo mema kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hivi vyote tunavyofanya duniani, mimi najua tuna ponzo na ujana na umaarufu na pesa. Unapopata pesa ukiwa duniani hapa, kama yani kuna kuwa hamna kitu kingine cha kufanya zaidi ya kufanya tu vitu vya ajabu ajabu, vingine havimpendezi Mungu kwa sababu ya pesa zako. Lakini ujue kwamba pesa hizo Mwenyezi Mungu ndo kaamua kukuona wewe, kakuashia taa umepata. Lakini hajakupa kwa ajili ufanye maovu kwa kumkosea yeye. Kakupa ufanye mema, kumtendea mema, kutoa sadaka, kufanya hivyo na vitu vingine ili aendelee kukupatia vingi. Lakini baadhi yetu tumekuwa watu ambao tunajisahau sana. Hasa sisi watu maarufu au wasanii. Mtu akipata pesa kama mwanamuziki au nini, baadhi yetu wengi wanafanya vitu vya ajabu, vitu vya ajabu sana, mimi naamini na tunaona, sio mimi hata watu wengine. Kwa hiyo kikubwa nachowasihi kwamba yani tuweke pembeni umaarufu, kuwa na pesa nyingi, kila kitu. Kuna wakati tumkumbuke Mungu, tufanye tu kwa ajili ya Mungu. Kila tulichokuwa nacho na tunavyoishi kwa sababu yake, pumzi ni yeye, kila kitu yeye, hizi pesa yeye, umaarufu yeye, kila kitu. Kwa hiyo kuna wakati tuutenge kwa ajili yake Mwenyezi Mungu yeye.
Neno la mwisho kwa marafiki, ndugu, jamaa na wote ambao wamekutwa na msiba huu.
Mimi nasema tu tuwe na subira kwa kipindi hiki, kipindi kigumu kweli, kipindi kigumu sana kwa watu ambao walikuwa na ukaribu sana au wale wana mapenzi ya Sam, na Sam Wa Ukweli kupitia muziki wake au kupitia lifestyle yake, alikuwa anaishi vizuri na watu. Kwa tuwe na uvumilivu, tumuombee tu kwa Mwenyezi Mungu akapumzike sehemu salama salimini hivyo, lakini tukumbuke pia kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Kuna siku na sisi tutakufa, tuliokuwepo hai leo tumehudhuria kwenye msiba wake.
Asante sana kwa muda wako.
Basi nashukuru sana.